Klabu ya Simba jana imekamilisha usajili wa Leonel Ateba kutokea USM Alger ya Algeria na saa 4 usiku wa leo itamtambulisha rasmi. Wakati wanasimba wakitamba na ujio wa Ateba, presha imehamia kwa wachezaji wawili ambao mmojawapo wataonyeshwa mlango wa kutokea ili kumpisha Ateba. Wachezaji hao ni mshambuliaji Fred Kouablan almaarufu kama Fungafunga na kipa Ayoub Lakred. Inaripotiwa kwamba wachezaji hao ndio wamewekwa katika kikaango cha mmoja kuondoka ili kumpisha nyota huyo mpya raia wa Kameruni. Na kwa vile Simba sasa ina wachezaji 13 wa kigeni na kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara zinalazimisha timu kuwa na wachezaji 12 tu wa kigeni, hivyo kati ya hao wawili lazima mmoja aondoke ili kumpisha Ateba. Aidha, hadi sasa uongozi wa Simba haujaamua nani wa kumweka kando kati ya wawili hao, na mchana wa leo utatoa uamuzi wa mwisho. Kouablan ameonekana kutomridhisha kocha Fadlu Davids na inaripotiwa kwamba kocha huyo ametoa baraka kwa uongozi kumpiga chini mwa Ivory Coast huyo, lakini kwa Ayoub majeraha yake ya muda mrefu yanawapa wasiwasi wanasimba kwamba huenda akakosa idadi kubwa ya michezo, hivyo naye anafikiriwa kuachwa. Kinachomweka Ayoub katika wakati mgumu zaidi ni kipa mpya Moussa Camara ambaye kiwango chake alichokionyesha katika mechi tatu alizozitumikia timu hiyo kimewakosha watu wengi. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media. Tukutane mchana kukujuza kile kitakachojiri huko Msimbazi.